Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo vipi? I hope takuwa poa kabisa. Leo hii ni Mwendokasi TV, mimi naitwa Laxstar. Nakuletea zile story zote ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii na zimegonga vichwa kinoma noma. Na hii nakuletea ni kuhusiana na issue ya Davido pamoja na Chioma. Davido na Chioma wamempoteza mtoto wao wa kwanza ambao walibahatika kumpata miaka 3 iliyopita. Mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Ifeanyi amefariki dunia mara baada ya kukutwa akielea kwenye swimming pool, yani bwawa la kuogelea ambalo lipo nyumbani kwa Davido na Chioma pale nchini Nigeria. Na jeshi la polisi nchini Nigeria limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku wakiwashikilia takribani wafanyakazi 8 ambao wanapatikana kwenye nyumba ya Davido na Chioma. Lakini wakati huo huo jeshi la polisi bado halijathibitisha nini chanzo cha kifo cha mtoto Ifeanyi. Lakini vyanzo mbalimbali vya habari kutoka nchini Nigeria vinaripoti kwamba chanzo cha kifo cha mtoto Ifeanyi ni kwamba alikutwa akielea kwenye swimming pool, yani bwawa la kuogelea ambalo lipo katika nyumba ya Davido na Chioma pale Lagos nchini Nigeria. Wakati ambao watu wengi wanaendelea kumpa pole Davido na familia yake, Wizkid ameamua kuifuta tweet ambayo alikuwa ameiposti ambayo ilikuwa inaonyesha ujio wa albamu yake ya More Love Less Ego ambayo alitarajia kuiachia siku ya Ijumaa ya wiki hii. Sasa ameamua kuitupilia mbali ile posti, na hii ikionyesha kwamba tayari mshikaji Davido naye anaingia katika maombolezo, hivyo albamu hiyo itatoka mara baada ya yeye kurudi tena kutweet kwamba ni lini ambapo albamu hiyo itaachiwa. Na ukumbuke kwamba taarifa za chini kwa chini zinadai kwamba Wizkid pamoja na Burnaboy waliungana halafu wakajenga bifu pamoja na mtu mzima Davido. Pengine hii inakuja kuleta taswira mpya kwenye ulimwengu wa burudani pale ambapo Wizkid kaamua kuipiga chini albamu yake iliyotarajia itoke Ijumaa, lakini na yeye kujiunga katika maombolezo ya mtoto Ifeanyi ambaye amefariki na ni mtoto wa Davido. Sasa lile bifu ambalo wengi tulidhani pengine Wizkid pamoja na Burnaboy wanamchukia Davido kwa sababu za kiushindani, pengine yale ni mambo tu kwenye biashara, lakini when comes to kitu kama hichi basi wasanii wanatakiwa kuungana, ndicho ambacho Wizkid anaenda kukionesha hivi saa hii. Nyumbani kwetu kibongobongo bado kimya, mastaa wetu bado wamepiga kimya, design fulani kama nyaya hazisomi, yani kama hawaelewi kitu ambacho kinaendelea kule. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mshikaji wake na Davido back in the days, wameshawahi kukaa studio na wakatengeneza moja kati ya project ambayo ilikuja kufanya vizuri kabisa hasa kimataifa. Kwa hiyo pengine tutegemee siku yoyote Diamond Platnumz atadondoka pale Nigeria kwa ajili ya kwenda kushiriki katika maombolezo na kumpa pole mshikaji wake Davido baada ya kuondokewa na mwanae kipenzi ambaye anaitwa Ifeanyi. Na hii sio mara ya kwanza nchini Nigeria kutokea kifo kama hicho, yani kifo cha design hiyo hiyo. Kumbuke kwamba D'banj naye pia alimpoteza mtoto wake ambaye alikuwa na umri wa mwaka mmoja mwaka 2018, and that day alikuwa zake nchini Marekani kwenye tuzo za BET, lakini ghafla kabla hata tuzo halijaanza kutolewa, mshikaji anapokea simu, anaambiwa tayari mwanao hatuko naye tena, amefariki kwa kudumbukia kwenye bwawa la kuogelea, yani swimming pool. Kwa hiyo wasanii, mastaa, kuna chochote cha kujifunza kupitia vifo ambavyo vinatokea kwa mastaa wenzenu. Ni mapenzi ya kila mmoja kuja kuishi kwenye jumba fulani ambalo ndani kuna kila kitu, yani hauna tabu ya kusema unaenda zako hoteli kwa ajili ya kuogelea, unaweza ukafanya kila kitu nyumbani. Lakini wakati hayo yanaendelea na wewe unaendelea kufikiria makubwa zaidi, kuna namna ya kujifundisha, kuna namna ya kujifunza kitu ili kujua jinsi gani ambavyo unaweza kuescape kutoka katika hiyo hatari. Tunajua kwamba kila star anahitaji kuwa na maisha fulani mazuri, awe na ndinga kali, awe na mjengo mkali, yani una kila kitu hapo ndani. Lakini kumbuka kwamba uhai nao pia ni muhimu. Unapokuwa na mtoto, hakikisha unapoweka hivyo vitu vyako, basi unatengeneza wigo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa sehemu salama, na sio mtoto wako tu, hata watoto wa watu wengine ambao watakuwa wakifika nyumbani kwako, basi unahakikisha kwamba usalama upo. Hata kama ikitokea mtoto amepotea kwa kipindi fulani haonekani, lakini ukiwa umeweka wigo itamuia ugumu yeye mtoto kudumbukia kule kwenye maji. Hii inaitwa Mwendokasi TV, jina langu naitwa Laxstar. Usisahau kusubscribe.